Kesi na nini yako hapa, lakini very brief, DCI.
Ya, asante sana. Ya, kwa jina naitwa Bwana Mohamed Amin kutoka Wajir County. And I'm very very happy na nimefurahi sana kuwa na nyinyi leo jioni. Ya kwanza ningeshukuru the regional security team na county security teams kwa kazi yao nzuri kwa kudumisha usalama katika eneo ya Northeastern Region na hasa Wajir County. Secondly, ningependa kushukuru the leadership ya Wajir, the political leadership of Wajir, wananchi ya Wajir kwa kushirikiana na our security agencies na kufanya kwamba Wajir imekuwa declared as the safest county 2025. And that has not come in vain. Ni kwa ajili ya ushirikiano mwema na watu kufanya bidii. Wajir, Mheshimiwa CS, mambo ya community policing, they are far much ahead. And I really appreciate. And it's only through community policing that we're able to fight some of the crimes ambayo hasa tumetaja hapa awali. Nakumbuka mimi nikija hapa sana sana huwa naendanga kitu naitwa morning run. So Bwana CS, one morning I went to Lafale. Nani anajua Lafale? I think Lafale is about 12 kilometers from here. Na nikijaribu kufanya jogging, nilisimamishwa na wakina mama wawili. Na wakaniuliza, "Na wewe hata ukae mtu ametoka area hii, wewe ni nani?" Eh? Nikashida ku explain, nikakaa na hawa, kaa na hawa. After 10 minutes, nikapata pikipiki mbili with four police reservists. Na nikapelekwa mpaka up to the AP patrol base pale Lafale. And I really appreciated that is the essence of community policing. Yeah. Na niliwapa hawa shilingi 10,000 because of being very proactive. So, secondly, na vile Bwana CS amesema, hakuna development inaweza kuja bila amani. Peace is synonymous with development. Kama hakuna amani, then there will be no peace at all. Why am I saying that? Ni the issue of the Horn of Africa project. Hii barabara all the way from Isiolo mpaka Mandera, border point 1, means a lot kwa watu wa Northeastern region. And it is a game changer. Kweli ama sio kweli? It will be a game changer in the economic development of Northeastern region. Wakati barabara imeharibika, people are now relying entirely kwa mambo ya air transport. Na ni watu wangapi wanaweza ku afford air transport? Wachache sana. And because of our poor road infrastructure, nakumbuka zamani tukiwa vijana, Modogashe used to be a very vibrant trading center, isn't it? The same applies to Habaswein, the same applies to Samatar, Lakpokol, Tarbaj, up to Elwak and Rhamu. Very, very vibrant towns. Na niko na hakika hiyo barabara tukiitengeneza, those towns will be revived. So tufanye juu chini to support the government and we defend that project mpaka ifaulu kabisa. I know there could be some saboteurs, kuna watu wengine labda wana frustrate the efforts of the government. Na hiyo tafadhali tusikubali. I'm sure there could be some teething problems amongst those people, the contractors, which is there every, every, every place. But I think let us not lose sight of the ball and the wider objective, na ile developments itakuja na hiyo barabara. Ni sawa sawa? Tumetaja saa mambo ya issuance of ID card, and the CS has very well explained himself. It is your constitutional right.
Na kila Mkenya anastahili kupewa ID card so that people don't get disenfranchised, and it is their constitutional right. But there's a caveat here. We have a responsibility kama wakaaji wa Wajir kuhakikisha ya kwamba we safeguard the integrity of the issuance of the ID cards. Kweli ama si kweli? We must safeguard that. If we don't safeguard that, then foreigners will take over the economy of Wajir, foreigners will take over the political leadership of Wajir in future. So let us safeguard that very, very jealously. An ID card is a key to many things. Ukihitaji passport ni ID card. Ukihitaji birth certificate ni ID card. BRS ni ID card. So let us please be very, very careful na tusikubali foreigners ku access hiyo facility. So there is the issue of clan conflicts. Hii nimesema jana nikiwa Elwak, na ni kitu inanikera sana as a leader and as a person from hasa Wajir County. Issues ya clan conflict ni kitu imepitwa na wakati kabisa. We should be concentrating on mambo ya development kuliko mambo ya ukabila, uko fulani, clan fulani. Wajir ni ya kila jamii, sio? Whether kama we ni Degodia, Ajuran, Gari, Ogaden, we all belong to Wajir County kabisa. Na mambo ya hiyo clan, interclan conflicts, why would somebody anaua msichana ya 13 years ama mzee ya 72 years on account of his clan ama on account of his tribal inclination? Hiyo ni sawasawa? So hiyo tafadhali tuwachane, majority ya watu ni Waislamu, na ukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, you will not go there as a Degodia or as an Ogaden or as a Borana, utasimama we peke yako. Kweli? Wewe peke yako. And you will answer that wewe peke yako and alone. So mambo ya kufanya killings on account ya ukabila, tafadhali tuwachane naye na tuangalie mbele. So finally, there was the issue of the Korandile rape case. I've followed up on the matter, and I can confirm that that issue was investigated na ikapelekwa kwa DPP. As we are speaking now, iko mbele ya the DPP. But in view of the concerns raised, we shall recall that file. We shall recall that file, and at the headquarters I have a small unit known as the Anti-Human Trafficking and the Child Exploitation Unit. So that unit ndio itachunguza hiyo case upya. And I hope that tutapata support kutoka the parents na pia tupate nafasi ya kuhoji hiyo msichana. Rape cases is something we cannot compromise. Hata kama hakukuwa na ile kitu inaitwa penetration, si kuna kitu inaitwa indecent assault? Hata kuguza hiyo mwili hiyo msichana, hiyo ni makosa na ni kinyume ya sheria. So hiyo tutaichunguza. Finally, sir, on the issue of the missing Hussein Abdurrahman, that was a very, very unfortunate incident. And I know Hussein myself. I've interacted with him, and we commiserate with the family and the relatives. We have started our investigations in earnest. Right from the day the incident was reported as a missing person. There are some fears, some people alluding that labda oh, ni abduction, mambo ya enforced disappearance. Katika ile hatua tumefika sasa hivi, hakuna evidence ya enforced disappearance or abduction.
Na tutaendelea kufanya hiyo uchunguzi. Nakumbuka hiyo uchunguzi ilitupeleka mpaka Bomet na tukakamata watu na baadaye tukagundua ya kwamba hawakuhusika. So tutaendelea na hiyo uchunguzi and we shall be communicating with the family. Otherwise, I wish you well na nimeshukuru sana.
Pigieni makofi DCI. Unajua amesahau kwamba bado niko na safari kwa sababu anajisikia ako nyumbani. Unajua sasa akitoka hapa anatembea kwenda nyumba yake, mimi bado niko na safari. Thank you. Kubali kwa sababu so ndio walisema kutembea kwingi ni kuona mengi. It is important tukue na hiyo. Na hii training tunaleta nyinyi pamoja na machiefs katika nchi mzima ndio mpate exchange ideas. Ulize chief wa Turkana, nyinyi mnafanya nini? Chief wa Homa Bay, nyinyi mnafanya nini? Chief ya Lamu, nyinyi mnafanya nini? Tukue na network, to exchange numbers, to encourage each other, tuhakikishe kazi imefanyika. Ya pili, lazima tupambane na ufisadi. Kitu ambayo inatuumiza kwa kazi yetu kabisa, hata wale wote waliongea hapa, shida yetu kubwa ni mlungula. Ndio mihadarati ijae nchi ni hiyo, ndio watu wa kutoka nchi kigeni wenye wako hapa bila kibali ni hiyo, ndio mihadarati itembee ni hiyo, pombe haramu ni hiyo, ndio watoto wanakuwa defiled bila kuripotiwa ni hiyo. Jameni, ninawaomba sana, lazima tukue watu ambao tunapigana na mambo ya ufisadi. Askari wetu, mkifungulia bidhaa gushi kwa nchi yetu na idhuru maisha ya watu wetu, ama bidhaa ambayo inashindana na mali ambayo tuna produce kwa nchi yetu na hatupati kodi, ndio unaona sasa mnatupunguza pesa yenye tungejenga police station, punguza pesa yenye tungeongeza AIE, mnapunguza pesa yenye tungeongeza marupurupu ambayo wanalipwa viongozi wetu. Lazima tukue waadilifu kupigana na ufisadi. Mnajua nawatetea, hata vile mnasema mambo ya mafuta nawatetea, lakini pia lazima niwaambie ukweli kwamba ufisadi ndio kansa ambayo inamaliza nchi yetu. Ndio mtu atoke Moyale kama vile tuliambiwa mpaka afike hapa Wajir, na hakuna mtu alipita wapi anakuja kushikiwa hapa ndani, yeah? Ni kwa sababu wale wako pale wamekula mlungula. Tumependa pesa za haraka, pesa za haramu, pesa haramu ambayo inatudhuru na itatudhuru kizazi chetu kijacho. Sisi tutakuwa wakali sana kwa mambo ya ufisadi, na huwa tunapata ripoti ya ujasusi yenye nasema OCS fulani analala kwa kazi, kuna constable fulani anashikana na OLF, kuna fulani ni network ya Al-Shabaab, kuna huyu anafanya mambo ya namna hii, na tutachukua hatua ya kisheria kama wewe utakuwa mmoja ya wale unachukua mlungula kuumiza taifa letu. Tukuwe waadilifu. Supervisors wenye wako hapa, hakuna vile utaongoza wengine kama wewe ndio unaokota mlungula. Lazima pia wewe ukuwe mwadilifu, tosheka na yale Mungu amekupatia. Fanya kazi kwa bidii. Hiyo ndio mambo yenye tunasema. Kuna vitu tatu ningependa kusisitiza ambayo inahusu hapa Wajir. Ya kwanza, imeonekana wazi kwamba kwa Northeastern yote ikiwa pamoja na Wajir, challenge yetu moja ni mambo ya border security. Tumekubaliana kwamba kuna sehemu ambazo tayari security yetu imeidentify, tutaongeza askari wetu wa formed up units wazipe ile new ufa ambayo imefunguka kidogo. Tunataka kuhakikisha kwamba sehemu hizo tumepatiana our formed up units, na IG atatengeneza njia ama mikakati ya kuhakikisha sehemu hiyo imetengenezwa. Pia mmesema mambo ya maana sana ikihusikana na mambo ya hiyo border. Maofisa wengi wamesema hapa tuongeze mambo ya NPR. Nataka Sub County Security Committee waketi chini na their local leadership na wafanye recommendation through county commissioner ifikie regional commissioner, ndio tujue sehemu gani bado tunahitaji NPR ambao tunawatrain wa support nyinyi kwa mambo ya security. Pia mmesema kwa hizo kona kuna sehemu ambazo ma chiefs wanasikia kwamba they may not be safe. Inawezekana kwamba mnataka kuwa kupewa bunduki. Tuta assess kila mmoja based on their personal request through again sub county security team. Lakini chiefs wengine wamesema itatosha kama tutapata NPR wenye watafanya kazi na nyinyi katika sehemu hizo. We must make sure that that is dealt with. Na nawaomba sana tushirikiane pamoja, tuhakikishe ya kwamba tumechunga boda yetu. Our security is doing a fantastic job. Tumefanya mambo ya modernization, tutawaongezea magari ya modernization. Umesema technology, tutaongeza technology na all tayari tuko nayo ambayo hata imetusaidia sana. Adui hata ajui, anatupata tu tuko hapo kwa sababu ya technology. Na nashukuru sana IG na KDF na all the security agencies na our intelligence na everybody kwa kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba nchi yetu ni secure. Our intention is to make sure our border is secure, ndio tuende sasa ile mliomba ya kusema tufungue sehemu fulani ya kufanya biashara baada ya kuwa tayari tumejua kwamba tumeziba ufa zote ambazo zimeporomoka ambaye adui anaweza kupitia. Number two ni challenge pia ya border, lakini sasa sehemu ya Ethiopia. Mmesema kwamba tuko na mambo matatu pale. Ya kwanza ni kwamba kuna bidhaa gushi inakuja ambayo mngetaka tuhakikishe kwamba hiyo sehemu imezibwa. Tuta again, kuna sehemu aswa sehemu ya Salabi, ya? Ilikuwa ni wapi pale? Basil, sorry, yeah, ni sawa. Sehemu ya Basil, mmesema sehemu hiyo na ni mojawapo, na zingine ambayo imekuwa ni porous routes yenye inatumiwa na watu wa kuleta bidhaa gushi, na pia so tutatengeneza formed up units kwa sehemu hizo, na ile operation inaendelea huko Marsabit, Moyale, sehemu hiyo ya kudeal na OLF na wakora wengine itasongeshwa ifikie hapo kupitia uongozi wa IG, ndio tuhakikishe hiyo border imekuwa taken care of. In fact, nataka kusema kwamba mmesema vitu tatu kuhusu hapo. Kwanza ni bidhaa kushi. Number two ni ile watu wana ile trafficking. Yeah, ile watu wanaletwa aliens wanapitiwa hapo. Na Wakenya pia wanatolewa hapa wakienda kwa ile mliita ba eh? Tagrib, taarib, yeah? Hiyo taarib hiyo ya kwenda mpaka Libya huko, hiyo ni because of that porous border. Number three ni madawa ya kulevya na pombe haramu. Hiyo yote lazima tupambane. Tumesikia kwamba bangi imezidi kwa sehemu hii. Na nitapatia mtu wa NACADA aseme tu kitu kidogo kuhusu hiyo. And hiyo operation itachanganya hiyo mambo yote safari moja, kwa sababu mlango ni moja. Kwa hiyo operation inapangwa kila kama vile tumefanya huko Moyale na tumerudia tena, ni kwamba tutahakikisha sehemu hii imefanyiwa hiyo kazi kuhakikisha kwamba mambo ya bangi, mambo ya dawa ya kulevya, mambo ya watu wanakuja hapa bila idhini na watu wa kutoka hapa taaribu wakipelekwa kutoka sehemu hizo, na hizo shughuli zote za bidhaa gushi ikiwemo bunduki na risasi ambazo zinatumiwa kutumia hizo routes kuleta bunduki haramu na marisasi, ili kwamba hiyo sehemu izibwe. Hiyo tumechukua kwa mkutano huu, tumechukua hiyo ni kitu ambayo inawahusu sana, ya kwamba lazima tushughulikie. Ya tatu ni mambo ya kupigana kama jamii. Ninawashukuru sana kwamba sasa Wajir iko salama. Yeah, si namna hiyo? Na ni kwa bidii ya wazee, bidii ya machief na assistant chief na administrators na polisi wetu. Ninawaomba sana, yeah, tudumishe hiyo amani kati ya jamii na tutumie zile structures yetu tuko nayo ile kuhakikisha kwamba kila mmoja anafuata ile taratibu ambayo imewekwa na wazee kuhakikisha watu wamekaa pamoja. Pia kuna sehemu ambazo mliomba NPR, kwamba na Mheshimiwa Naibu wa Rais, mnajua alikuwa ni waziri wa hapa, si ndio? Mnajua Kindiki? Eh? Mtu fire na ni noma. Mnamjua yeye? That's very good. Sasa kuna promises alimake kwa sehemu hii kwa mambo ya NPR na assessment imefanywa. Mimi nawaomba kwamba sisi tutaenda kwa Kidogo tu yenye mlisomesha, mmeona penye wako saa hizi wanakuwa watu wakubwa sana, na ni kidogo, a small percentage. Pastoralist akienda shule anakuwa mkali sana, nakuwa kiongozi hatari, anaheshimika dunia mzima, na ni mtu anajua kutafuta network. Au kweli ni mtu kabisa, ni resilient. Please tusaidie watoto wetu hao. Niliwaona saa hii tukiwapatia ID karibu 100 na wanapewa ID leo yote, na nimesema wapate ID yao Jumatatu, irudi Monday. County Commissioner nitakupigia, isipofika mwenye anasimamia hapa anaitwa Wanjao atakuwa kwa shida. Mmenisikia? Hizo IDs ya Wajir Girls na zingine tumeregister leo ifike nini? Monday. So mimi nataka niseme tuheshimu wasichana wetu, tuheshimu watoto wetu, tuhakikishe ya kwamba unajua ukipeleka ukeketaji saa hii masomo inaisha, wanaolewa mapema, wanakuwa violated na shida na umaskini inakuwa multiplied. Lakini pengine huyo msichana ndio ataokoa wewe mzee na mama kwa familia yako. Tusaidiane kufanya hiyo kazi. Hata ninaona hamjapenda, lakini shauri yenu. Mtanikumbuka siku moja. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunafuatisha hiyo maneno isonge namna hiyo. Ya mwisho ni mambo ya IDs. Nimesikia kwamba tangu tukuja hapa February, IDs bado haijakimbia vile ilikuwa inafaa. Kwanza niko na habari nzuri. Rais alikuja hapa February akasaini ile tutoe vetting. Akatoka hapo akanipatia orders kwamba tutoe pesa ya kulipa mambo ya IDs. Sasa ID ni bure. Registration ya ID ni kama unachukua ID mara ya kwanza ni bure, zero nothing, bure. Pia tumeleta teknolojia mpya yenye tulikuwa tunazindua hapa watu waone. Inaitwa live capture machine. Inawekwa tu meza hapo, ukipigwa picha imeisha, hakuna karatasi inabebwa na gari kwenda Nairobi. Ukimaliza kupiga picha uweke sahihi, inafika Nairobi automatic, inaanza kuprintiwa. That's why hiyo ya hiyo wasichana itakuwa tayari by Monday. Kesho inaprintiwa, Friday inakuwa cleaned, alafu inapandishwa ndege, Jumatatu imepeanwa kwa shule. Na county commissioner ikifika tu Monday, we penda shule, peana kwa shule na upige picha na unitumie. Tumekubaliana? So Jumatatu ikifika jioni kwa Facebook yangu na Twitter nitakuwa nimetweet kwamba IDs that were issued kwa applications ya IDs yenye ilifanyika tarehe 24 Jumanne, Jumatano imekuwa tayari na imefika Wajir Girls on Monday. Na hiyo itakuwa mtindo kusonga mbele. Tumekubaliana Mheshimiwa Governor na wabunge na waheshimiwa kwamba sasa wakati hiyo machine zitafika, tutasaidiana nao kutafuta gari, kutafuta nini na iletwe kwa locations. Sasa chief wewe utembee, natembea unafuata mtu mpaka penye anachunga ng'ombe, unamwandikia na umalizie hapo. Hiyo machine iko na battery inakaa 8 hours na replacement ya battery ya another 8 hours. So you can unaweza enda kutafuta mfugaji msituni for 16 hours. Ukijaza document zake inatumwa kuja Nairobi, na inahitaji tu watu watatu, na ni machine kadogo unaweza beba na boda boda, na inahitaji watu watatu: chief, registration officer na mtu anaitwa fingerprints officer. Hiyo so utafanya mobile registration. Let me tell you, this is the government yenye itaweza kukomboa sehemu ambazo zimeteswa kwa miaka mingi, watu wasipate documentation yao yenye walikuwa wanahitaji. And we will do it without fear or favor. Kuna watu wanasema ati tumeenda kutafuta watu wa kutoka nchi nyingine kupatia IDs. Hapana. Unajua kuna watu wengine wakikaa Nairobi wanafikiria watu wa Wajir ni homogeneous. Ati sasa wataconspire kwamba tupatie foreigners IDs. Hawajui kwamba hii clan ina check this other clan, inahakikisha hii chief na the other chief achaongeza mtu mwenye sio Mkenya, si ni ukweli? Alafu tuko na intelligence reports yenye sisi tunatumia. Tuko na watu yetu kila mahali, macho ya serikali kila mahali inaangalia chief mgani anataka kufanya ukora, na akifanya ukora anakwenda nyumbani, na aendi nyumbani ati anatembea, anapitia kotini, Akipitia jela alafu sasa afike nyumbani na atafungwa miaka mingi. So it's not easy for anyone to facilitate wrong IDs. We want our IDs ipewe Wakenya ambao wameteseka kwa miaka mingi. Kuna mambo mengine ambayo mmeomba ya kikazi. Kwanza mmesema kwamba tunataka magari. Ni ukweli kwamba magari mengi yanakosa, na sio hapa nchi nzima. Kuna procurement process inaendelea, ikishapitishwa tutahakikisha kwamba tumeleta hizo magari sehemu hii na tutaweka priority marginalized areas. Ile magari tutapata, jameni, to pool resources together, you know, tuhakikishe tunafanya pamoja. Ile makesi na nini yako hapa, lakini very brief, DCI.
Ya, asante sana. Ya, kwa jina naitwa Bwana Mohamed Amin, kutoka Wajir County. And I'm very, very happy na nimefurahi sana kuwa na nyinyi leo jioni. Ya kwanza ningeshukuru the regional security team na county security teams kwa kazi yao nzuri kwa kudumisha usalama katika eneo ya North Eastern Region na hasa Wajir County. Secondly, ningependa kushukuru the leadership ya Wajir, the political leadership of Wajir, wananchi ya Wajir kwa kushirikiana na our security agencies na kufanya kwamba Wajir imekuwa declared as the safest county 2025. And that has not come in vain. Ni kwa ajili ya ushirikiano mwema na watu kufanya bidii. Wajir, Mheshimiwa CS, mambo ya community policing, they are far much ahead. And I really appreciate. And it's only through community policing that we're able to fight some of the crimes ambayo hasa tumetaja hapa awali. Nakumbuka mimi nikija hapa sana sana huwa naendanga kitu naitwa morning run. So Bwana CS, one morning I went to Lafale. Nani anajua Lafale? I think Lafale is about 12 kilometers from here. Na nikijaribu kufanya jogging, nilisimamishwa na wakina mama wawili. Na wakaniuliza, "Na wewe hata ukae mtu ametoka area hii, wewe ni nani?" Eh? Nikashida ku-explain, nikakaa na hawa, kaa na hawa. After 10 minutes, nikapata pikipiki mbili with four police reservists. Na nikapelekwa mpaka up to the AP patrol base pale Lafale. And I really appreciated that is the essence of community policing. Yeah. Na niliwapa hawa shilingi 10,000 because of being very proactive. So, secondly, na vile Bwana CS amesema, hakuna development inaweza kuja bila amani. Peace is synonymous with development. Kama hakuna amani, then there will be no peace at all. Why am I saying that? Ni the issue of the Horn of Africa project. Hii barabara all the way from Isiolo mpaka Mandera, border point 1, means a lot kwa watu wa North Eastern Region. And it is a game changer. Kweli ama sio kweli? It will be a game changer in the economic development of North Eastern Region. Wakati barabara imeharibika, people are now relying entirely kwa mambo ya air transport. Na ni watu wangapi wanaweza ku afford air transport? Wachache sana. And because of our poor road infrastructure, nakumbuka zamani tukiwa vijana, Modogashe used to be a very vibrant trading center, isn't it? The same applies to Habaswein, the same applies to Samatar, Laku Pokol, Tarbaj, up to Elwak and Rhamu. Very, very vibrant towns. Na niko na hakika hiyo barabara tukiitengeneza, those towns will be revived. So tufanye juu chini to support the government and we defend that project mpaka ifaulu kabisa.
I know there could be some saboteurs, kuna watu wengine labda wana frustrate the efforts of the government. Na hiyo tafadhali tusikubali. I'm sure there could be some teething problems amongst those people, the contractors, which is there every, every, every place. But I think let us not lose sight of the ball and the wider objective, na ile developments itakuja na hiyo barabara. Ni sawa sawa. Tumetaja saa mambo ya issuance of ID card, and the CS has very well explained himself. It is your constitutional right. Na kila Mkenya anastahili kupewa ID card so that people don't get disenfranchised, and it is their constitutional right. But there's a caveat here. We have a responsibility kama wakaaji wa Wajir kuhakikisha ya kwamba we safeguard the integrity of the issuance of the ID cards. Kweli ama si kweli? We must safeguard that. If we don't safeguard that, then foreigners will take over the economy of Wajir, foreigners will take over the political leadership of Wajir in future. So let us safeguard that very, very jealously. An ID card is a key to many things. Ukihitaji passport ni ID card. Ukihitaji birth certificate ni ID card. BRS ni ID card. So let us please be very, very careful na tusikubali foreigners ku access hiyo facility. So there is the issue of clan conflicts. Hii nimesema jana nikiwa Elwak, na ni kitu inanikera sana as a leader and as a person from hasa Wajir County. Issues ya clan conflict ni kitu imepitwa na wakati kabisa. We should be concentrating on mambo ya development kuliko mambo ya ukabila, ukoo fulani, clan fulani. Wajir ni ya kila jamii, sio? Whether kama we ni Degodia, Ajuran, Gari, Ogaden, we all belong to Wajir County. Kabisa. Na mambo ya hiyo clan, interclan conflicts. Why would somebody anaua msichana ya 13 years ama mzee ya 72 years on account of his clan ama on account of his tribal inclination? Hiyo ni sawasawa? So hiyo tafadhali tuwachane, majority ya watu ni Waislamu, na ukienda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, you will not go there as a Degodia or as an Ogaden or as a Borana, utasimama we peke yako. Kweli? Wewe peke yako. And you will answer that wewe peke yako and alone. So mambo ya kufanya killings on account ya ukabila, tafadhali tuwachane naye na tuangalie mbele. So finally, there was the issue of the Korandile rape case. I've followed up on the matter, and I can confirm that that issue was investigated na ikapelekwa kwa DPP. As we are speaking now, iko mbele ya the DPP. But in view of the concerns raised, we shall recall that file. We shall recall that file, and at the headquarters I have a small unit known as the Anti-Human Trafficking and the Child Exploitation Unit. So that unit ndio itachunguza hiyo case upya. And I hope that tutapata support kutoka the parents na pia tupate nafasi ya kuhoji hiyo msichana. Rape cases is something we cannot compromise. Hata kama hakukuwa na ile kitu inaitwa penetration, si kuna kitu inaitwa indecent assault? Hata kuguza hiyo mwili hiyo msichana, hiyo ni makosa na ni kinyume ya sheria. So hiyo tutaichunguza.
Finally, sir, on the issue of the missing Hussein Abdurrahman, that was a very, very unfortunate incident. And I know Hussein myself. I've interacted with him, and we commiserate with the family and the relatives. We have started our investigations in earnest. Right from the day the incident was reported as a missing person. There are some fears, some people alluding that labda oh, ni abduction, mambo ya enforced disappearance. Katika ile hatua tumefika sasa hivi, hakuna evidence ya enforced disappearance or abduction, na tutaendelea kufanya hiyo uchunguzi. Na kumbuka hiyo uchunguzi ilitupeleka mpaka Bomet na tukakamata watu na baadaye tukagundua ya kwamba hawakuhusika. So tutaendelea na hiyo uchunguzi and we shall be communicating with the family. Otherwise, I wish you well na nimeshukuru sana.
Pigieni makofi DCI. Unajua amesahau kwamba bado niko na safari kwa sababu anajisikia ako nyumbani. Unajua sasa akitoka hapa anatembea kwenda nyumba yake, mimi bado niko na safari. Thank you.